Zito, midumwange inazidi kuwa mizito, matukio baadhi kuisha kuyapitia, jinsi gani ambavyo mama amekubali shutuma zote.
여죄가 밝혀진 거라 이 사건을 조속히 해결하라는 지시야.
는 조영훈의 살해 행태를
Upelelezi ulikuwa unaendelea kwa sababu walipewa masaa 36 tu kubainisha ukweli na kuleta jibu sahihi katika serikali.
하나
Umeona ngoma hii?
안여진의 사형 집행을 연기시키려면 어떻게
Sasa walifahamu mengi tu katika upelelezi huu kwamba mama husiki, ila anaamua kukubali kufa na mmeo. Kwa nini hawajui. Baada ya kuchunguza kwa kina, waligundua mwanae yuko hai. Anafanya hivi kwa ajili ya kusaidia mtoto maisha mwanae.
9번이나 완벽한 나만의 평온을 이룩해
Lengo la mume wake alikuwa anataka afe na wanawake 19 na wa 20 ni mkewe.
한 겁니다.
Ni mtu amejitengenezea utaratibu tu, kwa anaadhibiwa kwa kosa hilo. Sasa tunaanzia hapa. Wakati jamaa ndo alikuwa anahukumiwa, anapewa kifo, lakini jamaa alimuonyesha picha kwamba umefeli. Mkeo hatonyongwa, kama lengo lako lilikuwa ufe naye, basi utakufa wewe peke yako na wale wanawake uliooa, lakini mkeo hatakufa maana hahusiki. Kwa sababu anafanya hivi kwa sababu kuokoa maisha ya mtoto wake. Mama alikuwa na siri katika kuokoa maisha ya mtoto wake, ndio maana alikuwa akiyafanya yote haya. Na mtoto wake yuko hai, anaishi kabisa, kuna mahali amemuhifadhi. Mpaka sasa polisi hawajajua ni wapi. Labda wakimpata mtoto na kumleta kwa mama yake, basi mama atairisha na atakubali. Yani neno inatakiwa tu aseme kwamba hahusiki, lakini ameng'ang'ania kwamba anahusika, ngali kila kitu kinaonyesha kwamba hahusiki, lakini kang'ang'ania kwamba anahusika na alikuwa tayari kufa. Sasa anacheki ile picha ndo anafumua sasa kule nyuma. Alikuwa hajajua kwamba siku mingi sana meneja Kang alishashtukia ishu zake zote. Ndo anashtuka sasa hivi. Wakati huko anasema sasa hichi ni kipande kidogo tu alikipata katika kipisi fulani cha gazeti kwamba mtoto mama kidogo ni mtu maarufu anaitwa Siona.
팀장님,
Team leader tafadhali.
좀 더 알아봤는데요. 안석태는 폭행살인미수 혐의로 6년 동안 교도소에 수감.
Taarifa zingine zilizopata kuhusu baba yake mzazi na mwanamama Yonjini, alipelekwa jela miaka 6 iliyopita kwa makosa mbalimbali ya kuua.
열지 않을
Sasa tuache hilo. Baada ya kunyongwa kwa Yo Jong-yong, ilibidi Kang aje tena kumshawishi mama ili mradi akiri tu. Akishakiri hawezi kunyongwa, taarifa zitatoka, ataachiwa free. Aliletewa kipisi fulani kidogo, picha ya mwanae.
영훈이 죽었습니다.
Anasema sasa mume wako Yo Jong-yong amekwisha kufa. Huna sababu ya kuogopa kwa maana hakuna atakaye kuvamia. Na tumeshajua wazi mtoto wako yuko hai. Cha kufanya wewe tuambie mwanao alipo. Serikali ikishajua yupo hai, hutaadhibiwa tena, utakuwa huru. Hana ndiyo kosa pekee linalokukabili.
삶에서 한 아이의 부모가 된다는
Mama anasema ilikuwa ni zawadi ya pekee iliweza kuipokea baada ya kupata taarifa hizi.
것도 그 선물을 짓밟은 사람들이 있어요.
Hii kwake ilikuwa ni bonge ya zawadi kujua mwanae anaishi na ni mtu mkubwa.
하죠.
안여진 씨,
Akama hiyo injini, naomba niambie tafadhali, mwanao sioni yuko wapi?
내 말에 있는
15년 전에 이미 결정했.
Anasema alishafanya maamuzi miaka 15 iliyopita
그건 남편과는 별개의
na sitakuwa na cha kufanya tena dhidi ya mume wangu wala kuhusu habari ya mtoto wangu. Maamuzi yangu ndo hayo, naomba niache.
결정을 존중하고
Anasema ni kweli kabisa, naheshimu maamuzi yako, lakini binafsi siko tayari mtu asiyekuwa na hatia apoteze maisha. Wewe ni mtu usiyekuwa na hatia, haupaswi kufa. Mama anasema hili ni jambo langu, ni tatizo langu, halikuhusu.
모르세요.
알고 있습니다.
Akasema nitafanya hivi
안여진 씨가 왜 그런 결정을 내렸는지,
kwa kuwa sifahamu kwa nini nafanya maamuzi kama haya.
과거에 어떤 사람이었는지,
Baba yako yuko jela miaka 6 kwa makosa mbalimbali aliyeweza alishawahi kuyafanyaga. Alihukumiwa miaka mingi iliyopita.
왜
Umeishi maisha magumu, ndio maana ukapata mume mbaya.
힘들게 고통받아야 하냐고.
Na unakumbuka mwanzo uliniambia si vizuri watoto wetu kuteseka kwa ajili ya dhambi zetu sisi wazazi. Babako alisababisha ukateseka.
제
Sasa nao unataka mwanao ateseke?
한 일이지.
Hivi siku mtoto wako akijua kwamba mama yake amejiua na yeye yuko hai, atajisikiaje katika dunia?
버린
Anajaribu kumshawishi mpaka machozi yanamtoka mama huyu.
깨끗한 곳,
Najua umemsendi mtoto wako mbali na ni sehemu salama, sawa.
아무런 고통
Lakini wewe ni mama, Huwezi kufa ukiwa na maumivu.
있는 곳에 두고 싶어서.
Usife wakati una nafasi ya kuendelea kuishi.
시온이 어디 있어요?
Tueleze mwanao yuko wapi, ndio njia pekee ya kuwa hai.
안여진 씨,
Hayo jini, tafadhali
어떤 이유에서든
tuambie mwanao alipo na sababu yeye kufanya yote ni nini. Labda kama kuna sababu nyingine tusiyoifahamu sisi.
그냥 보고만 있진 않을 겁니다.
Kuna sababu nyingine inayotoa maisha yako. Wakati anaondoka akamwambia Meneja Kang, labda nikuulize swali moja.
가게 여자들을 토막살해한
Hivi itakuwaje kama mwanao Hambuli unayempenda aishi hapa duniani akiitwa ni mtoto wa muuaji?
어떤 선택을 하실 것 같아요?
Wewe utajisikiaje? Umekufa alafu mtoto wako anaishi maisha magumu kisa baba yake ni muuaji au mama yake.
선물이었어요.
Ilikuwa ni jibu tosha ambalo jamaa lilipata. Kwamba mama anakubali kila kitu na kuficha siri na hataki hata mtoto wake amjue ni mama yake mzazi, kwa sababu hataki mtoto aishi maisha magumu na tabu. Wanawake 12 na zaidi waliooa na baba yake, watu wakijua huyu ndo mtoto huyu bwana hawatamuacha, ataishi maisha magumu sana. Kwa mama akaona afiche siri kabisa, haiko tayari kusema. Alimpa jibu hilo. Bwana alielewa kwa sababu ni muelewa sana.
환경이었어요.
Lakini bado hakuchoka kama askari. Walizidi kuchunguza kwa kina
살펴볼게요. 그 가정들 중 입양된 아이가.
kuhusu habari ya huyu mtoto. Watoto ambao waliweza kuterekezwa katika mwaka 2002.
그러니까 안여진은 친정엄마인 오미숙 씨에게.
Na hata walipomuuliza mamake mzazi na Yonjini hakuwa na jibu.
안여진의 방 안에 그려져 있던 그림들도 기하학적인 무늬와 천문학적인 의미를 상징하는 그림들이 많았습니다.
Kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zimechorwa katika nyumba ya kina Yonjini. Ilikuwa ina ishara au ina maelezo fulani.
루이스 리카르도 팔레로
Kuna picha moja hapa nasema ilichorwa na mchoraji maarufu sana kutoka Hispania.
이 주로 신화와 요정을 주제로 삼았는데
Na picha kama hii huwa inakuwa na maana fulani.
얼굴들이
Kila picha huchorwa kwa maana fulani. Kwa hiyo mwanamke kusali alikuwa anapenda kuchora picha, kila alichokifanya alikifanya kwa maana fulani.
있고 있네요.
팀장님, 안여진이 경기도 분정에서만
Taarifa zingine zinakuja hapa katika jimbo fulani Brojungzu mwaka 2004 kuna familia moja iliweza kumpata mtoto na waliweza kumlea.
4년
안여진의 친정 집 근처에
Lakini nyumba mbona kama ni jirani kabisa na kwa mama Hojini au mwana mama Hojini.
그래, 엄마 주변밖에 없다고.
Basi ndio maana mama alikuwa anasema mtoto wake yuko mahali salama salimini. Na maana kama ndivyo, ina maana anajua ni wapi na ni lazima atakuwa ni majirani. Hem, tutafute address, ni tupatiwe address hizi twende. Wakachomoka sasa, wanatumia address kwenye simu.
경기도
Ni nyumba namba 367 Hanson Road, Gohyunjin family, nyumba ya bwana mmoja ni mwita Gohyunjin.
분정한테 입양됐어. 이상한
Huko ndiko mtoto huyu alipelekwa kulelewa. Lakini kuna habari zingine za kushangaza kidogo kuhusu habari. Sema mtoto mbalishwa jina anaitwa Richard Han.
엄마의
Kutoka kwenye ile jina alipewa na mama yake anaitwa Richard Hani.
이름으로 주소가 따로 등록.
Na imeorodheshwa kabisa na jina la mama yake mzazi, kati si kweli. Sasa kuna kautata na mama aliamua kutafuta mbinu kubwa na kumpatia mtoto wake mama mwingine na baba mwingine. Ndo lengo la mwanamke huyu. Kwa hiyo anafanya yote haya mpaka anakubali kufa kwa sababu ya mtoto wake. Saa zimefika na kwenda kula kinyongo. Polisi wanataka kujitahidi kumsaidia, lakini mama ameamua uchafu uliofanya mume wangu usisababishe mtoto wangu ateseke.
안여진 씨 아들을 찾았습니다.
Anasema tumeshampata mamake na mtoto huyu mama.
중지 명
Askari anasema tuwezi kupa ruksa kuzuia kunyongwa kwa mwanamke huyu kwa sababu ni mpaka tupate document maalum kutoka makao makuu.
의무가 있습니다.
Oh, vata sawa.
우리 요원들이 출발해
Muda si mrefu mwanae atakuwepo hapa.
음식 요청이 들어간 상태지
Tumeshapiga simu kwa waziri wa masuala ya haki.
않았습니다.
Muda si mrefu mambo yataenda vizuri. Tunaomba tuongeze muda. Tusubirishe, tupe muda kidogo.
수 있어요.
Kwanza mama na mtoto wakutane. Wakati wanawahi sasa na wao kule.
찾을 수 있을까요?
Sijui kama wataenda na muda. Wanajitahidi kuwahi kama wanaweza kuwahi ule muda wa serikali. Dakika 13 zimebaki kabla mama kunyongwa. Hazitoshi, sidhani kama zitatosha. Haya.
더 이상 지체할 수가 없습니다.
Ule mkuu anasema tutakuwa na muda kusubiri zaidi.